Naam, karibu sana mwana michezo tuweze kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Langu jina naitwa Kaisedo Abongo Derrick David Kaimba. Ndilo unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Mimi naripoti kutokea hapa katika mitaa ya stesheni Kaburi Moja. Nia na madhumuni yangu niweze kukujuza na kukupasha kile kinachokuwa kinahusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo na burudani. Sogea karibu nami ili uweze kujua ni kitu gani haswa ambacho nakwenda kukizungumza kinachokuwa kikihusiana na michezo na burudani. Mimi niko na pacha hapa ndugu yangu, tunakwenda kuzungumza yale ya kimichezo na burudani zaidi. Pacha, heri.
Kwema vipi Derrick?
Uko bulbul kabisa.
Alhamdulillah, karibu sana bwana.
Yanga wamejipata.
Bwana, sio mchezo, sio mchezo. Tunazidi kuona mawata player wanazidi kuongezeka ndani ya Yanga.
Mawata player?
Mawata player wanazidi kuongezeka ndani ya Yanga. Tumemwona wamemleta Stephane Aziz Ki.
Balaa jipya.
Aziz Ki bwana ni balaa jipya ndani ya NBC Premier League. Hakuna mchambuzi yote au shabiki yote anaweza kwambia huyu ni mchezaji wa kawaida au akamdodosha. Yanga walikuwa na tatizo kubwa la namba 10. Unaweza kuona timu yao kila idara ilikuwa imekamilika, ila kwenye namba 10 Yanga bado ilikuwa na struggle. Unaweza kuona hata mechi waliocheza juzi na Namungo, Namungo alirudi nyuma, Yanga kuna namna fulani walipata ugumu. Shetuli alijaribu kucheza namba 10 lakini bado alikuwa hawezi kufungua ule ukuta mgumu wa nani? Wa Namungo. Sasa ile tatizo ambayo ilikuwa inasumbua Yanga kwenye has number 10 amekuja Aziz Ki.
Eh?
Ni mchezaji bora kabisa. Aziz Ki kwangu mimi, Aziz Ki na Faisal bado Aziz Ki ni mchezaji bora.
Aziz Ki na Faisal?
Aziz Ki na Chama bado Aziz Ki ni mchezaji bora. Aziz Ki alichokifanya, ndio maana nakwambia ndugu yangu, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kwamba ni mchezaji wa kawaida. Katika ile quality ya kweli, mchezaji mwenye hadhi ya nyota 5, basi Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki ana hadhi?
Ni mchezaji mwenye hadhi ya nyota 5. Ni mchezaji ambaye unaweza kuona anaweza kupiga mashuti, anaweza akadribble mwenyewe kutafuta nini? Kutafuta engo, na anaweza kupasa mzuri. Kwa kuwa Yanga amempata Aziz Ki, naenda kuona hawa wapinzani wanaenda kuteseka. Ni mchezaji bora kabisa.
Unafikiri nini ambacho kinawaangusha Simba Sports Club?
Kwanza kabisa unaweza kuona tuwe wa kweli kabisa, mafanikio haya ya Yanga ndio wanakuja kwamba yani kwamba tuseme kwamba ni mateso kwetu. Unaweza kuona Yanga watakaoanza kusajili mawata player, waanze kusajili wachezaji wao bora. So far imeenda kuwa vilio kwetu. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanawabeza wachezaji wa Yanga wanaosajiliwa. Nikamwambia ndugu zangu, tusiwabeze hawa watu. Hawa safari wamekuja kivingine. Hawa safari hawachekeshi. So far ukiniuliza mimi nitakwambia ni wachezaji bora. Unaweza kuona wamecheza juzi hapa. Kila mchezaji anapambania namba. Unaweza kuona kwenye nafasi mbili kuna wachezaji watatu au wanne. Hii sasa itaenda kuwalipa kwenye timu yao. Hata akija akifeli Mzize bado wana Shalulile, akifeli Shalulile bado kuna mwalimu. So far ni wachezaji wao bora. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nini ambacho kinachowapa jeuri ni hao wachezaji wao pamoja na kocha wao Manqoba. Ameonyesha kwamba ni kocha namna gani, kwamba anaweza akabadilika kimbinu. Ni kocha pekee ambaye mwenye mbinu nyingi. Anaweza akacheza 442, 433, hata 351. So far ni kitu kingine ambacho kinaenda kuwa favor wana Yanga msimu huu.
Nirejee huku kabla sijataka kufika huku ambako nilipokuwa napataka kwenda. Migogoro hapo.
Kwa sababu haiwezekani useme kwamba unawaambia watu kwamba kiongozi huyu hafai au mwekezaji huyu hafai, wakati wewe mwanzo uliwaaminisha watu kwamba huyu ndio anayetumiza. Imekuwaje leo hii unasema unabadilika, unasema huyu hafai, huyu anafaa? Na ndio maana nasema inawezekana wako sahihi, maanake katika hao lazima kuna mmoja anatumiza. Lakini hawa mashabiki ambao wako mtaani hawawezi kuamini, hawawezi kuwasikia. Wakati ikiwa mwanzo uliwaambia huyu mbaya, huyu mzuri, leo hii amekuwaje huyu mzuri yule mbaya? Ndio maana nasema hawa mashabiki ambao ma influencer wenzangu hawa wanatumika kwa maslahi fulani, hawa ndo wanaharibu mpira wetu. Kwa sababu kama jana nimeona kuna mashabiki fulani wanakwambia Jeruti hafai. Jeruti kosa lake nini? Jeruti ndo anaisajili? Kwa sababu Jeruti unaweza kuona kwenye upande wa nafasi zake, hususan kwenye upande wa jezi, Jeruti ana baya. Unaweza kuona kaleta Eliza, unaweza kuona katuletea jezi bora na bonus ambayo tuletea mchezaji Ruemba kaleta. Sasa unaposema kwamba Jeruti hafai, hafai kwa kipi? Hebu nitajie sababu moja tu kwamba Jeruti hafai ndani ya timu yetu.
Kwa sababu Jeruti unaweza kuona kwa wazabuni wote waliopita, bado Jeruti ana kiti chake. Jeruti ni bora kuliko wawekezaji wote waliopita. Kuna mwekezaji gani ambaye kwenye upande wa jezi alituletea hata baskeli au alituletea hata pikipiki mbovu? Na ndio maana nasema ndugu yangu, kuna baadhi ya ma-influencer wenzangu wanatumika kwa maslahi fulani.
Kwa maana hiyo, pasi kupepesa macho, wanataka kusema muhindi wa Simba pamoja na kina Mzee Malinyi kabineti yake yote, kuna namna jana kwenye kile kikao alikuwa akitumika juu ya mtu fulani.
Ah, mimi sisemi hivyo. Mimi siko huko. Deriki.
Kwenye nyeupe tuiweke nyeupe na kwenye nyeusi tuiweke nyeusi.
Mimi sipo huko Deriki, ila siku zote unaponioji mimi nimenyoka. Nakwambiaje? Kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wanatumika kwa maslahi fulani.
Na wale wa jana?
Kwa sababu gani? Kuna anayetuumiza Simba yupo na tunamjua, mashabiki wote wa Simba wanajua. Hakuna shabiki wote wa Simba ambaye hajui ambaye anayetuumiza Simba nani.
Nani?
Na muda utafika tutamsema.
Nani?
Muda utafika utaongea.
Nani?
Deriki, muda utafika tutasema.
Nani huyo?
Inaumiza Deriki. Kwenye ukweli, hem tuzungumzeni kweli. Leo hii hebu mtafute shabiki wote wa Simba, mwambie anayetuumiza Simba nani? Yupo, tunamjua, na itafika muda tutamtaja. Haiwezekani. Haiwezekani. Inafika wakati kuna mashabiki wako mtaani wanaumia. Leo hii Yanga anakuwa mabingwa almost mara 6 mfululizo, na wanasema wanachukua back to back mara 10, na wanachosema ndo wanachokifanya, na wanachokisema wanamaanisha. Unaweza kuona haya matatizo yetu jinsi tunavyovurugana, wao wanapenda, wao wanafurahia. Mimi natamani siku moja huyu Engineer Hersi aje kuongoza kwenye timu yetu.
Unataka?
Ah, kabisa. Leo kesho tu Engineer Hersi akipewa yeye mwenyekiti wa Simba na kuhakikishia migogoro yote inaisha. Mimi naposema kwamba Yanga wana uongozi bora nakosea? Naposema GSM wameweza nakosea? Kwa sababu wewe unaweza kuona tokea aingie madarakani GSM na huyo engineer mambo kama haya hamna. Hawa wanasimama wanaijenga timu yao. Unaweza kuona walivyosema wanaleta mawata player wameleta. Of course unaweza kuona kwenye uongozi wao wanaongea lugha moja, mashabiki wao wanaunganisha pamoja. Hata huyo Ally Kamwe, na ndio maana nasema ukinitajia mimi kwenye afisa habari yote hawa, Ally Kamwe ni afisa habari bora ukilinganisha na maafisa habari yote. Ally Kamwe kwanza ana uwezo wa kuunganisha mashabiki wote. Of course utoto ambao unaendelea kwenye timu yangu huku kwenye hao Yanga hawana Actually kweli kwenye ukweli, hem tuzungumzeni kweli.
utoto.
Leo hii mashabiki wa Simba simama ukiongea kweli unaonekana wewe msaliti. Ila wale machaa ambao wanatumika kwa maslahi ya mtu fulani, hao ndio wanaonekana wanaipambania timu. Hebu kwenye kweli ndugu yangu tuongeeni ukweli. Anayetufelisha Simba yupo, tunamjua, na itafika muda tutasema. Inaumiza. Inaumiza, kuna mashabiki wako mtaani wanaumia ndugu yangu.
Mimi nataka kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Mnakwenda kucheza kesho dhidi ya Pamba katika mahali ambako pamekuwa ni gumzo sana kwa Simba Sports Club, hususan kwenye eneo zima la kanda ya Ziwa. Vipi pengine unawaona mnyama kwenda kuchukua alama tatu kwa kikosi alichokuwa nacho striker Ibrahim Doumbia?
Kwanza umeniuliza swali zuri sana ndugu yangu. Safi sana ndugu yangu. Unajua hii hata wachambuzi wengi siwaoni, hawajazungumza hili jambo. Na ndio maana nasema kwenye nchi yetu wachambuzi wako wachache sana. Hii timu yetu jinsi ilivyocheza ina mapungufu makubwa hususan katika beki. Hawa mafullback wetu hawana uwezo wa kuchezea Simba. Na ndio maana namuelewa kwa nini Kapombe alikokuwa anaanza namba 2 siku zote. Huyu Duchu ni mchezaji ambaye hastahili kuchezea kwenye timu yangu. Hata ukibabage bado ni mchezaji wa kawaida mno mno. Unaweza kuona timu yetu inatumia mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo ambao Steven Barker amejipambanua ndani ya Simba. Unaweza kuona unamlipa, anacheza mfumo kwa ustadi mkubwa. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wanamwangusha kwenye timu yetu. Hasa hapa sijui kwamba hana quality au wachezaji waliokuwa nao ndio wao wanaenda nao. Sababu unaweza kuona kwenye mfumo ule wa 4-3-3 unahitajika hawa mafullback waweze kupiga cross, mafullback wapande wasaidiane na viungo kwenye creativity. Mafuadi wetu hawana hawa mawinga, hawa mafullback hawana uwezo huo. Unaweza kuona hata kwenye namba 6 huyu Kagoma. Kagoma ni mchezaji mzuri, anaweza kunusa hatari, lakini ana mapungufu mengi. Kagoma ana madhaifu mengi. Na hili jambo shabiki wa kawaida anaweza asione mpaka tufungwe. Na kuhakikishia ndugu yangu Deriki, hawa Pamba endapo wataamua kupishana na sisi, Endapo wataamua kucheza mpira wakacheza kitimu, wanaenda kutuadhibu kabisa kwa mchezaji mmoja mmoja.
Pamba Kapombe yu majeruhi, David Kameta Duchu na kadi nyekundu. Eneo tayari linaonekana na mapungufu hiyo.
Na ndio maana nakwambia ndugu yangu Derrick, timu yangu kuna baadhi ya wachezaji wana mapungufu mno, hawastahili kuchezea kwenye timu yangu. Wachezaji ambao wanastahili kucheza kwenye timu yangu tunawahesabu. Kuna Rushine De Reuck, huyu Ismail Toure, hawa ndo wanaolinda wanaoficha mapungufu ya mabeki. Beki zangu mimi fullback ni uchochoro.
Golikipa Kasali kaumia.
Kasali kaumia. Kuna yule nani? Yule anaitwa nani? Abel. Kwangu Abel ni beki wa kawaida.
No, golikipa.
Si Abel ndio kipa, ndio wa kawaida. Unaweza kuona Kasali pamoja na mapungufu yake lakini amejirekebisha. Kasali kwenye hizi mechi mbili tatu kadaka vizuri, na ndio maana nakwambia hatujajua kwamba atakaa nje muda gani, lakini utaponekea Kasali hapa na huyu kipa wetu wa reserve, bado Kasali ni kipa bora, na ndio maana nasema ndani ya timu yetu bado ina mapungufu mengi. Ndugu yangu mimi nalia kwenye mafullback. Angalia mafullback wanaocheza hawa watani zetu Yanga. Mwangalie ya Ukwasi, nani ya Ukwasi, mwangalie na nani? Na yule Boka. Angalia na mafullback wetu wanavyocheza ni sawa?
Ibrahim Bacca.
Huyu Boka namba 3 Boka, angalia na yule Kwasi ya Ukwasi. Ni sawa? Angalia hata huyu Boka, kuna yule Shabalala. Shabalala anzi mbele ya Boka. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Na ndio maana nakwambia ndugu yangu, wakati hawa wenzetu wanasajili wachezaji, si tuliwabeza. Wakati Yanga wanasajili wachezaji bora, si tuliwabeza. Tukasema kwamba wanaleta wazee. Tukamdodosha Shalulile, tukamwita mzee, tunadodosha Mawata player wanakuja wakina Albert Kangwanda, ma MVP, si tuliwabeza tukaita ni wachezaji wa ovyo. Tukasema wachezaji wa kawaida. Ndio maana mimi nikamwambia hapana. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hawa Mawata player tulivyocheza nao Zanzibar walitujibu kwa vitendo. Walituziba midomo mashabiki yote. Na ndio maana nasema ndugu yangu, ukinitajia timu yangu ya Simba, ukienekea na Yanga, Yanga wana nafasi kubwa ya kupata ubingwa wa NBC Premier League ukilinganisha na timu yetu.
Tuzungumzie X Factor ambayo imesajiliwa Young Africans, ndio ile ambayo X Factor ambayo Simba Sports Club mliitangaza, si mwingine ni Ismail Mgunda.
Mimi nimestuka na nimeshangaa sana kwa sababu tulitangaziwa na huyu Jeruti kwamba tuchange 50,000 50,000 tununue jezi, manake nini aje X Factor, na X Factor ambaye tulomtaka si wana Simba wote ni Feitoto. Na yeye mwenyewe alisema ayojua sehemu fulani akasema atamleta Feitoto. Ndio maana nasema mimi kwa upande huu mimi nitamlaumu Jeruti. Kwa upande huu nitamlaumu huyu Jeruti kwa kutudanganya kwamba anaweza kumleta Feitoto. Kama ulikuwa una uwezo wa kumleta Feitoto si ungesema? Kwa sababu ukisema siku nyingine watu hawezi kukuamini. Unajua ndugu yangu Deiki, inawezekana ukafanya mema mengi, lakini ukiharibu kwenye jambo moja tu watu wanasahau yote. Mimi nitamlaumu Jeruti kwenye engo hiyo. Ndugu yangu, mimi nilikuwa mtu wa mwisho kuamini kama tuweza kumpata Faisal.
Wewe ulikuwa mtu wa mwisho Uamini.
kabisa, kwa sababu Niliamini kwamba Faisal hatuwezi tukampata. Kwa sababu unaweza kuona Faisal almost ni bilioni 4-5 thamani yake.
3.9.
3.9 ndio bilioni 4 mpaka anakuja pale bilioni 4. Sasa timu yangu itaweza kutoa bilioni 4? Ikiwa kama nani huyu mwalimu tulimshindwa kumpata. Na anasema bilioni 4 anatoa nani? Ndio maana nasema ndugu yangu huyu Faisal kama atachagua kuja kwenye timu za Kariakoo, timu yenye nafasi kubwa kumpata ni hawa Yanga kuliko sisi.
Shukrani sana.
Asante.
Chapesa.